Wacha kwanza nicheke. Kinachonicheke. Gavana, nikuulize swali. Do you want women rep? Unataka kusimama kiti cha women rep? Hiyo tu ndio swali. Manake I don't understand. Ati watu wakimsifu Zamzam unasikia uchungu. Si ufanye na wewe pia usifiwe. Hey. Ai. Hey. Ah, ah. Too much. Zamzam is doing her job. Tulimwelea, tunamuona bungeni anatutetea. Kama juzi ametetea Makadara, akimaanisha ni chafu, anamaanisha mpaka watu wanadungwa sindano ambayo sizo. Akiongea nongwa, akiongea nongwa, akisifiwa nongwa. Mbona twazidisha jeuri ya kumsifu Zamzamu? We hey, ndiye zishapanda hivi, zishapanda. Mnitumie wale wafiraji, ndiye zishapanda. Me don't care, my pin is bikra for back back is bikra, so come to me, come you will face fire, come to me. Ati mtu akisifu Zamzam ananyimwa mshahara. Mimi mlininyima mshahara, kwani nilikufa? Nilikufa? Gavana, tulikupigia kura, tukampigia Zamzam, tulipiga full suit ODM. Eh? Sasa siasa iliisha, tunaangalia kazi. Eh? Tunazingatia kazi na maendeleo. Zamzamu is doing more, bwana gavana. Zamzamu anatetea wanyonge mpaka bungeni tunawaona. Wewe bwana gavana, hebu jiangalie watu wako hawa wawili na wakala na madoa hawakusaidii. Sasa mmeleta mpaka ujinga katika ODM. Tutawapeleka na mtwara twara. You don't know us. Kama mlitunyang'anya tikiti na tukapita na maindependent wengine, msituletee bwana. Tutawaambia mkipenda mnitumie wale watu wa kufira watu. Mimi si bikra, japokuwa pini yangu ya nyuma ndiye bikra, but come face me, I'm a Luo from Changamwe. Kitovu yangu ilikuwa buried in Mwingo. Don't joke. Busaka ndiye SG. Mimi kumbe mwataka tuchemke. Mwataka tuchemke tulete. Bwana Gavana, nenda taratibu before tukupeleke na mtwaratwara. ODM ni chama chetu sisi, tunakipenda. Leo hii Busaka na support Zamzam na kusupport wewe kama gavana. Leo hii mnamtafutia mtu eti watu wako wanamtafutia mtu ku replace Busaka. Wana nguvu gani? Wana jeuri gani? Msitupime bangi. Tutawapeleka na mtwaratwara. Mimi nakumbuka wakati wangu nikisifu gavana na wewe nakusifu gavana na sifu Zamzam, mlininyima mimi mshahara single lady, niliwachia kwa uwezo za Mungu na ng'ara. Sasa leo hii mmeanza pia kumpiga Busaka. Hao watu wenye pia wengine mliwaajiri wakiimba Zamzam wawatishia mtawafuta mtawanyima mshahara. Gavana, jua kutafuta kura zako. Kuna Mbogo yuaja, kuna Ali Mohamed yuaja, kuna Sarai yuaja. Na sisi si ndio wale wale visuzi wa mashinani. Bwana gavana, jua kutafuta kura zako. Zamzam sio kompetita wako. Na Zamzam wafanya kazi hata kukuliko jamani. Sio wapi ufanye kazi. Mwatutatiza manake mwatufanya sasa hivi tuachie.
Hii Universal Health Care ilikuwa iweze kusawazisha, yani kuleta usawa kwa Wakenya wote katika huduma bora ya afya, na ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya roho ya rais sana, kwa sababu utapata mbunge kama mimi na cover ya milioni 10, na tuliongea wazi, kwa sababu ni kitu kiko, hata mkienda kwenye mtandao mtapata. Lakini watu wakienda katika hospitali zetu za public hawapati ile huduma vizuri. Unasikia naambiwa scanning, nenda mahali fulani, sijui nini, nenda mahali fulani. Sasa mimi nilitoa mfano kwa sababu ndani ya ofisi yangu ukija nitakuonyesha zile bills za hospitali. Mtu ameingia na ugonjwa ndogo, eh? SHA imemlipia, manake yeye amelipa SHA mwaka mzima, SHA imemlipia, lakini unapata mtu amewekewa kama bili 200,000. Kuna mwingine leo asubuhi amenifuata na 1.5 million. Babake amekaa pale Makadara wiki 2. 1.5 million kwa yule mtu maskini anatoa wapi? Na hapo eti SHA imemlipia, lakini bado anadaiwa nini? 1.5 million. Mimi sikusema kuwa eti gavana pengine ndo in fact nilisema pengine gavana hajui yale yanaendelea ndani ya hospitali. Hawezi kukaa chini na hawa ambao wako pale ndani ya hospitali ambao wanashughulika, ajue kwa nini watu wanachajiwa pesa nyingi sana. Is it corruption? What is happening in Makadara? Na mimi nataka kusema yule Kandwala alikuwa toka wakati wa Joho na mambo yalikuwa yako sawa. Kwa hivyo siwezi kumlaumu administrator Kandwala, lakini wao wenyewe kama county wameweka pale ofisi ya waziri wao, wameweka ofisi pia ya DG naona iko pale. Sasa huwezi kujua nani hapa anachukua, yani yule atachukua advice kutoka kwa nani. Wajua itakuwa inamchanganya. Ikiwa tunaweza tukamwachia jukumu lake kama alivyokuwa tokea mwanzo, tukamwachia Makadara aweze kuangalia iko sawa. Manake katika hospitali zote za level 6 Makadara ni level 5, lakini because inasaidia counties zote sita, wao pia kuna budget ambao hawa wa level 6 wakipata na wao pia tunamwekea kwenye Makadara. Kwa hiyo tukiweka pale budget lazima tuangalie huduma iwe bora kwa patients. Hatutaki kuona hizi cases za kuwa patient amekosa ana deni mpaka mwingine alijinyonga, mliona. Mwingine alijinyonga pale akajiua kabisa, akatoa uhai wake. Wengine wamekaa wamefungiwa. Mimi nataka kumwambia governor, kuna room pale ndani ya Makadara, wagonjwa ambao wanadaiwa pesa walipona, lakini wanadaiwa pesa, wako pale miezi 6, miezi 3. Mtu ambaye ana familia yake ya kujiweza hawezi kukaa pale mahali hospitali kwa sababu ya deni wa miezi 6 nzima. Hiyo inaonyesha huyu ni mtu maskini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea kama mama ambayo nimetoka familia maskini, na ninasema watu kama wale, gavana apate nafasi waachie waende, kwa sababu hata wakikaa watalipa, watatoa wapi? Ikiwa amekosa kulipa pesa ya wiki moja ama siku 3, ya miezi 6 atatoa wapi alipe? Maiti ambazo ziko pale na zina deni watoe, badala ya kwenda kuchimba makaburi ya halaiki kuzika watu wa watu, waite watu wenye watu wachukue miili ya watu wao wakazike, manake maskini ni maskini. Mungu amekupa wewe akamnyima huyu, kwa sababu huyu alionyimwa ni mtihani kwako wewe. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nazungumzia.
Hamjambo na Mombasa, natumai mko wazima. Mimi pia mzima, buheri wa afya, Allah anasaidia. Hii video imfikie Confused Element, one time women rep. Ukizungumza zungumza na fact. Kama huna fact, funga mdomo wako. Wewe umeenda bungeni ukasema Makadara iko na matatizo haya, ni chafu, matibabu duni, bei iko juu, alafu urudi utoe video nyingine ujifanye sasa hayo maneno ukizungumza ulikuwa umuelekezee mtu fulani. Pale bungeni ukizungumza ulikuwa utaja jina la nani? Khandwala ndio CEO wa Makadara. Unapozungumza unamgonga yeye direct. Usijifanye unajua kuumauma maneno. Na mimi nilisema from the word go, uko na chembe chembe za unafiki na fitna. Na you can't change. Nimekuja kugundua ni tabia yako uliozaliwa nayo wewe. Wewe hata kwa boma uliolewa ukapewa siku 10, watu watadunga na visu. Nafuka huko kwa mbali. Manake huna jema. Hutoi mtu Makadara, hutembelei mtu Makadara, lakini uje useme Makadara ni chafu. Niletoa bili ya 1.5 million. Ulitoa bili ya 1.5 million kama nani? Alafu ulipoletewa bili ya 1.5 million ulilipa? Ulilipa? Wewe ulipotaka kutolewa mafuta si ulikwenda kutolewa nje? Mbona kutolewa hapa Makadara kama wapapenda kweli hapa Makadara? Kama wewe wajali wananchi wa chini, ile pesa uliyopeleka nje kwenda kutolewa mafuta ungekuwa utolewa hapa Mombasa. Lakini nyinyi mutibiwe nje kwa mamilioni. Hapa Makadara mtu akiitishwa laki mwajifanya muna midomo. Na pesa ikiwa iko juu kuna usawa wa kuzungumza. Na ukweli, si maneno ya kutunga, maneno ya kirongorongo. Sasa usijipendekeze, maji yakishamwagika hayazoleki. Na Mungu kila siku ya kuumbua yale maneno nilikuwa nikisema, kila mtu sasa yakuona na kila mtu yakujua. Leo utazuka na hili, kesho utazuka na lile. Mimi namwambia Gavana Abdulswamad Shariff Nassir, adui ukimpa nafasi atakumaliza. Nakwambia peupe. Huyu sio kupewa nafasi Mombasa hii. Amalize tamu yake na aende. Kama ni wananchi wanchoka naye. Tuambie mimi nilienda Makadara nikalipa bili ya pesa fulani, ndio tujue uko na fact. Wewe hata upakanyagi. Kuna picha ilitumwa kwa mtandao, mtu anakula chakula kwa funiko ya ndoo. Hata hiyo ndo anasema ni Makadara. Hiyo si Makadara. Mimi hata sijui ulitoka wapi wewe. Kiongozi unazungumza tu bila maneno sahihi. Ukisema DG amekita kambi pale, ukisema waziri amekita kambi pale. Kwani kukita kambi kwao kuna ubaya gani? Na wajengewe nyumba hapo, DG na waziri wajengewe nyumba hapo Makadara waishi haswa. Manake wajifanya sasa wa twist maneno. Wajua aliopewa tenda usafi pale Makadara ni nani? Kwa hivyo maanisha pokonyoo tenda. Maneno yako hayo, apokonyoo tenda. Ungekuwa umefanya research yako ukajua tenda imepewa nani ya usafi, ungekuwa umempigia simu kungepungukiwa na nini? Ushakwenda bungeni ukaboboko, sasa ndio wajifanya warekebisha maneno yako. Ushajulikana wewe ni mfitinishaji, wewe ni mnafiki, wewe ni mzabina zabina. Maliza upaondoke jamani, maliza upaondoke. Sijaona kiongozi asiokuwa na akili kama wewe. Wewe wajifanya wapenda watu wa Mombasa lakini huwapendi hata kidogo. Empowerment ilipokuja Likoni, Kindiki alipokuwa Mombasa na Faruk,
Ulisema unatoa mchango wako 150,000. Ukasema jua atakutolea. Uwezi wewe kusimama tu kwa jukwaa ukasema mtu fulani atanitolea pesa bila maagano. Pesa ilikuwa ni mpaka leo hujailipa. Ulipokwenda Jomvu ukasema Waziri Joho ana pesa yako 150,000 atakuja kutoa. Waziri alipotoa mchango wake akiitisho wako hana. Sasa kama wewe wapenda watu wa Mombasa, anza kuwapatia zile 150,000 deni lao, ndio uwe na mdomo kuzungumza. Kuwapa pesa za empowerment, Lakini mdomo, Sijakuonea mwenzako. One term women rep. Maliza uende. Yaani kama kuna mtu akikaa hivi omba kama leo ukose hichi kiti, I'm one of them. Watu waruka mikojo wakakanyaga mavi. Unsinya watu mwafika hapa. Hauna jema, hauna la maana utakalozungumza, huna ajenda. Kubobokwa tu kambe una akili mbovu.